Kama ulibahatika kuingia kwenye ukurasa wa Romy Jons siku ya leo ambaye ni DJ wa Diamond, kuna kitu unaweza kuwa umebahatika kukiona, kuna kuhusiana tu na maneno waliorushiana yeye pamoja na Rayvanny kuhusiana tu na kile ambacho alikuwa amekiposti Romy. Romy alikuwa ameposti kuhusiana tu na wale watu ambao wamekuwa wakimtongoza sana DM. Na hii kwake anasema imekuwa too much kwa sasa, maana ni muda mrefu sasa wanawake wengi wamekuwa wakifanya jambo hili, na amesema kwamba yeye kwa sasa anataka kulinda ndoa, hivyo hataki kuona wanawake wakimhitaji kimapenzi kupitia DM. Kwa hiyo kama ukithubutu kumtumia ujumbe wa kimapenzi Romy DM, basi si yeye atauposti public, kila mtu aweze kuona vile ambavyo ulikuwa unasema ama vile ulivyokuwa ukimtongoza. Na kampeni yake amesema itakuwa inaitwa Twenzetu DM, na hii kwenye ukurasa wake leo alikuwa ameposti message za moja ya mwanamke ambaye alikuwa amemtumia message na akawa ameandika maneno mengi sana vile ambavyo anajisikia akimwona Romy na namna gani anamtaka hata kama ni mme wa mtu. Sasa kwenye caption ya Romy yeye akawa ameandika maneno haya, ndiyo yaliyoleta kizaazaa. Hii kampeni yangu nataka niite Twenzetu DM mpaka watapungua kama si kuisha kabisa. Instant saidieni, mwanamke akituma SMS za kunitongoza zisifike DM kwangu. Natafuta mwaka wa tatu wa ndoa jamani. Mpaka Januari nadhani watakuwa wameisha, nadhani wakituma DM zitakuwa za biashara tu. Chini akaweka hashtag Twenzetu DM. Sasa comment zilikuwa nyingi sana, watu mbalimbali wakawa wamecomment, lakini alipokuja Rayvanny ndipo mambo yalipobadilika. Aliandika, ukiona hujamuelewa ndio unaposti umalaya tu, wakati kuna wakali unachati nao, acha kumzuga waifu. Alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini Romy akaja akareply pale chini akasema, muombe msamaha Faima, mrudiane, utakufa kwa mawazo, maana hata nyimbo unashindwa kutunga. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo walikuwa wameanza kurushiana Rayvanny pamoja na Romy baada ya Rayvanny kucomment kwamba vile ambavyo anafanya Twenzetu DM anajioshe tu kwa wanawake ambaye si wazuri, wakati kuna wanawake wazuri, afanye kitu hichi kuwa post public, iweje hawa wabaya yeye anawaposti public? Inawezekana hichi ni kitendo ambacho kilimkwaza sana Romy, akaamua kutupa dongo hili. Ni vema tu amuombe msamaha mzazi mwenzie waweze kurudiana, maana mawazo alionayo kwa sasa anashindwa hadi kutunga nyimbo. Ndio maana zinatokea kashfa za hapa na pale kwamba Rayvanny ameiba nyimbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo lilikuwa linaendelea kwenye ukurasa wa Romy siku ya leo, yeye pamoja na Rayvanny baada ya kurushiana matusi kiasi hichi. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu.